Ni mwendelezo wa utoaji taarifa mbalimbali kadha wa kadha kutoka katika mahakama hii ya hakimu mkazi Arusha. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti wa Daily News Digital, na ni uendelezo pia wa usikilizwaji wa kesi ya pili inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake sita, kesi namba 27 mkwaju 2021 ya uhujumu uchumi. Kesi hii ni kesi yenye mvuto wa aina yake ambapo baadhi ya watu maarufu mbalimbali nchini wameweza kufika katika kesi hii na kuhudhuria. Anayejiita Komando Nabii wa Bwana Pastor Mashimo alishawahi kuhudhuria katika kesi hii, lakini pia katika siku ya leo askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Kaskazini Kati Daktari Solomon Masangwa ameweza kuonekana katika kesi hii. Awali katika maelezo hapa mahakamani inasadikika kuwa Sabaya na wenzake walijipatia kitita cha milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara Francis Everest Mroso katika maeneo ya kwa Mrombo kwa kigezo cha kumtishia kuwa watatoa taarifa zake za ukwepaji kodi. Sasa katika siku ya leo ambapo ni Novemba 2, ni mwendelezo pia wa usikilizwaji wa ushahidi wa shahidi namba 8 Johnson Kisaka, afisa wa TAKUKURU huyu, ambapo katika siku ya leo ilikuwa ni sehemu ya cross examination. Mawakili wa upande wa utetezi ilikuwa zamu yao sasa ya kumuuliza maswali juu ya ushahidi wake aliotoa katika siku ya Alhamisi iliyopita na siku ya jana ya Novemba 1. Shahidi huyu Johnson Kisaka akiwa anajibu swali la wakili wa upande wa utetezi Moses Mahuna ameieleza mahakama kuwa hawezi kuwatambua watu ambao walionekana jana katika sinema iliyoonekana hapa mahakamani kama kielelezo cha tano alichokileta mahakamani hapa. Shahidi huyu pia ameieleza mahakama kuwa tarehe 31 ya mwezi wa 5 mwaka 2021 ndio siku aliyokuja kufanya uchunguzi huo kwa usafiri wa ndege kutoka Dar. Wakili msomi Moses Mahuna akamuuliza shahidi huyo iwapo kweli alifika Arusha eneo la kwa Mrombo kufanya uchunguzi, aonyeshe tiketi yake ya ndege. Shahidi huyo akajibu alipoteza tiketi ya ndege na hana vielelezo vya mizigo aliyosafiri nayo. Wakili Mahuna alimuuliza juu ya taratibu zilizotumika kutoa vifaa vya maabara ya TAKUKURU kwenda kufanya uchunguzi nje ya kituo chake cha kazi. Shahidi alijibu kuwa kibali kilichomruhusu afanye hivyo kinatoka kwa kiongozi wake. Mahuna alimuuliza iwapo ameleta kibali hicho mahakamani. Shahidi alijibu kuwa hakuleta kibali hicho. Lakini wakili wa pili wa upande wa utetezi Edmund Ngemela alimuuliza shahidi huyo iwapo anajua washtakiwa walioko mahakamani wanakabiliwa na mashtaka gani. Shahidi huyo alijibu kuwa hafahamu. Alipoulizwa iwapo anafahamu makosa yanayowakabili washtakiwa, pia shahidi huyo alijibu kuwa hafahamu. Shahidi Johnson Kisaka aliendelea kuulizwa iwapo ana kibali kinachomruhusu kufanya shughuli za uchunguzi, akajibu hana. Wakili Ngemela akamuuliza tena shahidi huyo iwapo kwenye ushahidi wa CCTV ya benki ya CRDB tawi la kwa Mrombo aliona tukio la kutisha. Shahidi huyo alijibu kuwa aliona watu wakiingia katika benki hiyo na kupata huduma mbalimbali za kifedha na kutoka. Hayo ni baadhi ya maswali ambayo shahidi huyo Johnson Kisaka, afisa wa TAKUKURU huyu, amekutana nayo katika siku hii ya leo katika kipengele cha cross examination juu ya ushahidi wake. Kumbuka tu hii ni kesi namba 27 mkwaju 2021 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na inayosikilizwa katika mahakama hii ya hakimu mkazi Arusha, katika kituo hiki unachokiona hapa nyuma cha kituo cha jumuishi cha utoaji wa haki Arusha, ambapo ndani yake kuna mahakama hii ya hakimu mkazi Arusha. Mimi naitwa Apollo Benjamin Kiiti wa Daily News Digital. Pale Instagram tunafahamika kwa jina la Habari Leo _TZ, lakini katika habari mbalimbali za michezo tunafahamika kwa jina la Sport Leo katika magazeti pamoja na mitandao yetu ya kijamii. Asante, endelea kuwa nasi.